Matatu maarufu ya mtoto wake Rais William Samoei Ruto, namzungumzia George Ruto, yahusika katika ajali barabarani. Karibu kwenye taarifa zetu za T046 Media na kuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription. Basi linalomilikiwa na George Ruto almaarufu Mood Matatu ilihusika katika ajali barabarani Jumapili Septemba 14 mwaka 2025 asubuhi katika jiji la Eldoret. Gari hilo lenye thamani ya shilingi milioni 14 lilikuwa limewasili kwa tukio lililotarajiwa la kurudi nyumbani ama Maili 9 Park na Chill wakati kisa hicho kilipotokea. Kulingana na picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Mood ilionekana ikiwa na kidonda baada ya matatu ya abiria 14 kuripotiwa kuivamia kutoka nyuma. Maafisa wa polisi walikuwa tayari kwenye eneo la tukio muda mfupi baada ya ajali hiyo. Kwa bahati nzuri hakuna majeruhi au majeruhi walioripotiwa kuiaga dunia. Mood imekuwa gumzo kubwa tangu ilipozinduliwa Julai na kwa haraka kuwa mojawapo ya magari ya uchukuzi wa umma yanayotambulika kote nchini. Kwa muundo wake wa kuvutia na vipengee vya burudani, imeongoza matukio makuu kote nchini hasa katika mji wa Nairobi. Mnamo Julai 19, George Ruto alizindua rasmi matatu katika tamasha la hadhi ya juu lililoandaliwa katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta au KICC. Tukio hilo lilitia ndani kipindi cha maombi, upako wa mfano wa matatu na tamasha la burudani lililovutia mamia ya vijana. Baada ya uzinduzi huo, Mood iliendesha gari kwa kasi katika wilaya ya biashara ya kati ya Nairobi na kusababisha msisimko wa kuvutia umati wa watu waliokuwa na shauku ya kuona matatu ya kipekee. Kwa ajali ya Eldoret, huenda maswali yakaibuka kuhusu changamoto za kusimamia na kutunza gari la dhamana ya juu katika sekta ya matatu ambalo mara nyingi huwa na mtafaruku na kukabiliwa na ajali. Matatu inasalia kuwa ishara ya ubunifu na mtindo katika utamaduni wa matatu wa Kenya ambao ni maarufu ulimwenguni pote kwa kazi zake za sanaa, mifumo yenye nguvu ya sauti na miundo thabiti. Kufikia Jumapili alasiri, Mood ilikuwa bado Eldoret kwa tukio la kurudi nyumbani, ingawa ilikuwa imesababisha ajali kidogo. Kiwango kamili cha uharibifu bado hakijabainika, lakini kilicho hakika ni kwamba gari hilo linaendelea kuvutia tahadhari ya kitaifa. Tukio hilo limeibua maswali kuhusu kurejea kwa gari hilo barabarani na ikiwa tukio la kurudi nyumbani linalotarajiwa litaendelea kama ilivyopangwa. Kampuni hiyo au George Ruto mwenyewe bado hajatoa taarifa kwa umma kuhusu hilo. Ndizo taarifa za hivi sasa, tunarejea na matukio mengine zaidi.